Shehe, tafadhali naomba unisaidie.
Ah, ustazi.
Naam.
Umerudi tena.
Ndio.
Nadhani umelifikiria swala langu mara mbili mbili, umeamua kunielewa.
Bora ninachokuomba ni azima 50,000. Kuna jambo langu nataka niweke sawa. Alafu inshallah Ramadhani ikiisha nitakurejeshea.
Hiyo 50,000 mimi nakupa. Tena keshi sasa hivi. Ila ninaomba unifanikishie jambo langu.
Bora kumbuka kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani siruhusi kufanya ramli.
Ustazi, chaguo ni lako. Mwezi wa Ramadhani ama pesa.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki.
We binti, samahani, tunaweza kuongea?
Yaani we mzee, tusimame mimi na wewe na mwezi mtukufu wote tunatafuta nini?
Siku zote mkubwa akikuita usikatae wito, ila kuwa msikivu kwa anachokuitia, na kama hakina maana ndio ukiache.
Sawa, nimekuelewa. Ila kiufupi tu siwezi kuzungumza chochote na wewe. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao hapa nilipo yananichanganya.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno. Oh, oh, wajangaishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Nadhani hapo tutakuwa tumemaliza.
Lakini ustazi, kwa nini tumekuja huko hatujamalizana pale pale ofisini kwako?
Nilishakwambia kipindi hiki mimi sifanyi tiba. Ndio maana nikakuleta huku.
Na kuhusu zile dawa sasa inakuwaje?
Mbona una haraka? Ondoa shaka. Shika hii. Hakikisha unamwekea kwenye kinywaji chochote kile anachokunywa. Sawa sawa? Na hii nyingine utaichukua kidogo, utaiweka kwenye chakula na kuifanyia manuizo.
Ustazi, lakini yule si ana mke wake. Sasa na mkewe akila kile chakula inakuwaje?
Haitamzuru kwa sababu manuizo yako wewe hayatamlenga mwanamke.
Sasa hapo nimekuelewa. Sababu kwa unataka kunichanganyia mada, mambo sijui ya mfungo, sijui mambo ya Ramadhani na tiba yangu mimi inahusiana nini? Si jambo limeisha.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini?
Sasa unanipa maji ya nini mimi? Unajua kama nimefunga? Hayo maji nimekununulia wewe na rafiki yako. Nendeni mkanywe kule. Pelekee mwenzio kule. Utakujaribia swaumu bwana. Oh, vipi?
Sasa mimi naelekea msikitini na nitachelewa kurudi. Ila Damzelu alikuja akafoka sana kuhusu matofali yake tumechelewa kumpelekea. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, nenda ukahakiki kama matofali yamemfikia. Maana tusije tukajaribia na yule ni mteja wetu wa muda mrefu.
Hilo halina shida kaka. Nataka nikafuatilie mchanga ili hawa wafyatue matofali yaliyotoka. Kwa hiyo sio muda mrefu ndaenda kule.
Haya sawa, baadaye.
Haina shida kaka.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki
Damzelu. Damzelu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ramadhani yote unatembea unakula.
Hayo hayakuhusu, sema ulichonitia.
Sawa, lakini Mungu hapendi.
Wewe baba vipi?
Mimi niko nakutafuta nikupe kiasi chako cha kodi unanidai. Nadhani hapo tutakuwa tumemalizana.
Haya sasa ndo mambo nayoyataka. Sio wewe unataka kukabuli utafikiri vile ulinisaidia kujenga. Na safari hii kodi kwa wakati. Sio ulivyotoa 50,000 yako ndio ukajua kwamba umemaliza na zile za nyuma. Hapana.
Sawa, hakuna tatizo, nitajitahidi ili niweze kumaliza.
Jitahidi kweli. Kipindi hiki kigumu kwangu hasa kwa upande wa hela.
Sawa, hilo ondoa shaka.
Na kingine, kila mtu na maisha yake.
haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno. Oh, oh, wajangaishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba dai kodi yake kabla miezi ya kuisha kuisha, baby. Oh, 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 oh. Janga yaishi kila siku matatizo, jangaishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata
Uko wapi wewe?
Mimi nipo sokoni huko nimekuja kuchukua mahitaji.
Ah, sawa. Sasa mbona kuniambia? Nilikupa taarifa kuwa nitarudi baadaye. Ila akijaribika kitu, usiku mimi nitaaga na kwenda tarawih, alafu nitakuja. Sawa?
Sawa baby, ukija utakuta nimeshakuandalia kila kitu.
Afanya hivyo nikukute basi, mambo yasiwe mengi, si unajua?
Poa.
Ah.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Oh, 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 oh.
Abdalla Juma Zena, Abdalla Juma Zena, Abdalla Juma Zena, nakuita mara tatu mimi bora. Akili yako, mawazo yako, fikra zako zote ziwe kwangu. Ninakufungia upande wako, upande wangu. Ukaniwaze, unifikirie mimi tu, ukanihudumie. Chochote nachotaka unipe kwa wakati. Usiniache, labda nikuache mimi. Utakapokula hiki chakula tu, mawazo yako, fikra zako zote ziwe kwangu. Popote utakapoenda, usikie harufu yangu, unione mimi tu.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki.
Vipi, mbona unajiandaa saizi?
Unaenda wapi?
Wanawake wasoswali bwana. Ina maana wewe hata muda tarawih haujui.
Tarawe hiyo tarawe gani ikiwa wenzako wameshaanza kuswali muda?
Hayo sasa unapanga wewe. Bora kufika kuliko kukosa kabisa. Unataka tukae tuangaliane tu ndani. Si bora nikachukue swabu zangu mimi.
Mungu huyu. Haya, sawa. Wewe nenda kachukue thawabu zako. Lakini muda ukifika na mimi utazisikia tu hizo thawabu zangu.
Sasa ndo vizuri na ndo dini itaanza kuingia taratibu.
Eti
Basi sawa, acha mimi niwahi masjid.
salimia.
Huyu Dula mimi nahisi kuna kitu kimembadilisha. Mbona kawa na tabia tofauti na ya mwanzo? Na nitampa jibu gani la kumridhisha mkewe ili anielewe? Hebu ngoja nilifanyie uchunguzi, usikute anataka kufungua ofisi nyingine kimya kimya.
Sasa umewezaje kuja muda huu wakati tarawih inakaribia kuisha? Sitatumia muda mchache na mimi mpenzi.
Mimi ni mwanaume na kama ilivyo ada, mwanaume siku zote huwa anapanga apangiwe. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Kwa hiyo utaanza na nini? Kula kwanza au kuoga?
Acha nianze kula kwa sababu kuoga nimeshaoga huko nilipotoka. Au wewe unalionaje hilo mpenzi wangu?
Chochote unachotaka kwangu mimi ni sawa.
Ila kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Masudi huwa hajagi hapa mara kwa mara?
Hapana, hawezi kuja hapa mpaka Ramadhani ishe.
Ila naomba ujitahidi hivyo hivyo, usionyeshe udhaifu wowote ule nikiwa na Masudi.
Sio hivyo tu, hata siri pia naitunza.
Sawa, kwa hiyo umeandalia nini?
Kila kitu upendacho.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Oh, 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 oh.
Vumilia basi, jikaze.
Bwana, tumbo inaniuma sana.
Jikaze basi.
Inakata.
Mama. Jikaze, jikaze mpenzi wangu, jikaze tu.
Nipeleke hospitalini. Ona.
Mungu wangu jamani mimi.
Naomba nipeleke hospitalini.
Jilaze hapa kwanza. Jilaze hapa.
Bora tumbo inaniuma, nisaidie.
Mungu wangu mimi naumbuka leo. Sasa nitakupa dawa gani? Maana jana nimekupa Flagyl ulikuwa unatapika tu. Naogopa nitazidi kukuumiza sasa. Mungu wangu. Kwa nini unaumaumaje?
Nisaidie. Nipeleke hospitali.
Sasa hapa tunatokaje? Na mkeo na mazoea ya kuja hapa kila asubuhi. Hapana. Yeah. Mungu wangu sasa nafanya nini?
Nisaidie.
Mungu wangu.
Nisaidie mpenzi wangu.
Ngoja, subiri kwanza nakuja Mungu wangu.
Unafiki, unafiki wa nini?
Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki
Shemeji, za saizi upo salama?
Wala tena nisikudanganye. Huko nilipotoka hakuna usalama. Hivi rafiki yako ana akili sawa sawa kweli? Eh? Jana akatoka nyumbani usiku saa 4 ananiaga anaenda tarawih. Mpaka muda huu hajarudi. Tarawih hiyo tarawih gani?
Mbona hata mimi sikufanikiwa kumuona msikitini? Au itakuwa amebadilisha sehemu ya kwenda kuswali?
Sehemu gani? Wapi? Maana hapa kwetu kuna misikiti miwili tu. Kuna huu ambao nyinyi mnaswali kila siku na kuna ule juu wa Mashia. Atakuwa ameenda wapi? Au nyinyi kati yenu kuna kitu mnachonificha eh?
Shemeji, mbona sasa kama unataka kunivunjia heshima? Ila kwa dunia hii ya sasa hivi jinsi ilivyo, huenda itakuwa labda amepatwa na matatizo. Hebu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili arejee nyumbani akiwa salama usalimini.
Hebu toka bwana, nao usinichanganyie habari hapa. Kama amekutwa matatizo, amekutwa na kitu gani atajua mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa nilipo nina ya kwangu kibao tu yanaonisumbua. Na yanamuhusu yeye mwenyewe kwa sababu ananichanganya akili yangu. Sasa na hapa ndo kwanza nimeanza na rafiki yako atanijua.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno.
Mungu wangu, Mungu wangu. Ustazi. Ustazi, kwani ile dawa ulionipa jana uliweka nini? Mbona toka amekula kile chakula analalamika tumbo tu na anatapika balaa toka jana.
Hiyo dawa haina tatizo lolote, na kabla ya mfungo ulishawahi kuitumia.
Sasa ustazi, mimi nafanya nini? Na nahofia kumpeleka hospitali.
Subiri, baada ya muda mchache nipo hapo, kuna kazi namalizia hapa.
Sawa ustazi, nimekuelewa, fanya haraka. Mungu wangu, naumbuka mimi. Dula, sikiliza. Nimempigia mtu analeta dawa sasa hivi, umesikia? Utakuwa sawa, umenielewa? Jikaze.
Jitahidi mwambie awai.
Odi. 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 We Bora. Bora.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Oh, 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 ah, oh, oh, oh,